Katika kaunti ya Kericho, mkuu wa idara ya ardhi Bwana Ismail Kipng'eno Koskei amekamatwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya kudai hongo ya shilingi 200,000 ili kurahisisha shughuli ya ununuzi wa ardhi. Koskei alikamatwa baada ya kupokea nusu ya hongo hiyo kufuatia malalamiko kutoka kwa mkazi ambaye alikataa kutii matakwa yake kunradhi. Katika kesi nyingine, Janet Mwendwa alikataa kutii. Janet Mwendwa, afisa wa mamlaka ya bandari Kenya KPA, anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na migogoro wa kimaslahi na ulaghai wa ununuzi. Anashutumiwa kwa kupeana zabuni ya shilingi milioni 6.4 kwa kampuni inayomilikiwa na binti yake. Kesi hizi zinaonyesha mapambano yanayoendelea dhidi ya ufisadi na kuibua maswali kuhusu uadilifu na uwajibikaji katika huduma za umma.